Naam, ni wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na kuna maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika, na kidogo tu kwa kiduchu nipate kujuza tu maeneo mawili ambayo niliweza kufika. Utapata kwamba nilifika katika eneo la Brook, eneo la kule Kericho, ambapo si kuna kipusa mmoja, mrembo mmoja wa hapa alitamauka kugundua kuwa mpenzi wake wa miaka mingi alikuwa akitafuta msichana mwingine amuoe. Yaani unashindwa wewe umekaa na mtu miaka nyingi, alafu ndio huyo anasema akikuwa na marafiki zake anasema, mimi natafuta mke wa kuoa. Yaani na mko na yeye mnajuana, mmechumbiana muda mrefu. Kisa na maana akashindwa, mbona huyu jamaa ananiacha? Kuchunguza, kumbe jamaa aligundua udem ni mzushi sana, ana mdomo perepere nyingi. Akasema hii sitaki perepere hii kwa nyumba, kwa hivyo ni heri nikae. Haya, kama una perepere nyingi chunga sana, utapoteza vitu vingi. Haya, acha niache hapa. Huyu alipoteza mume, iliisha hivyo, nikaisha. Anyway, nikatoka kule eneo la Kericho nikavuka mpaka kule Ujerumani. Ndege unajua zimeanza kufanya kazi eh? Kwa hiyo basi nikafly moja kwa moja mpaka Frankfurt, kule eneo la Ujerumani, Germany, ambapo kuna mwanamke mmoja katika mji huu wa Frankfurt kule Ujerumani alishangaza jamaa na marafiki kwa kusema kuwa heri mumewe angekufa badala ya mbwa wake. Huyu ni mama ambaye amefuga zile machiwawa, tule tumbwa twa white, tule tunajaja masikio nini, tunacheza cheza pale. Kwa hivyo huyu mama anapenda mbwa sana kuliko mume wake. Sasa si angeolewa na mbwa basi badala maana anafika imagine anasema mbele ya watu ni heri hata mzee wangu angekufa. Kumbuka wamekaa pamoja, ni mama mwenye umri wa miaka 48, si mtoto. Lakini anasema heri mzee angekufa kuliko mbwa wangu. Mbwa huyo alikuwa anavuka barabara na akagongwa na gari akaaga. Anasema ni mzee ndiye angegongwa. Surely? Anyway, ndio Pitapita za kwangu yalifanyika kufanyika kule Ujerumani. Make sure umesubscribe kwenye hii channel, kwenye YouTube pale Victor Mandala VMM, Pitapita za kwangu pale. Kwambia eti.